Hii pete hainunuliki wala hauwezi kuinunua. Hii pete inahitaji sadaka,
Inahitaji sadaka.
inahitaji sadaka. Wewe unajua hii pete yule binti alikopoa nayo, yule binti unamuona mdogo lakini ni mkubwa katika ile pete. Yaani ile pete ina mambo mengi, ina maarifa mengi. Yaani ninavyokuambia unaweza wewe ukafanya jambo lolote kwa kupitia ile pete. Unaonyeshwa kabisa na ile pete kwamba kesho kitatokea kitu fulani, na labda usiku wa leo kutatokea jambo fulani, kwa sababu mimi tayari nilikuwa niko kwenye vita. Cha ajabu ninavyokuambia, ulitoka mwanga ukampiga machoni yule mama yangu, mwanga mkali. Sasa ikabidi mimi nika namwangalia mamangu mkubwa. Unajua kitu unachokiona afu hujawahi kukiona, lazima ushikwe na butwa. Sikutaka hata kusahau hata yeye, yani ile nguo ya ndani, sababu najua huku mwenzangu
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu, kama kawaida, kama ilivyokuwa ada, kazi yetu kubwa ni kukusogezea taarifa, matukio ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii. Na siku ya leo tupo na ule mwendelezo wa dada yetu ambaye alikuwa akifanya kazi za ndani katika falme za Kiarabu, nchi ya falme za Kiarabu, Oman. Kuna mkasa ambao ulitufanya sisi tukawepo hapa, ambapo umeweza kutuona ni kwamba alipitia changamoto kubwa, lakini pia baada ya kupitia kwenye hiyo changamoto, kilichomuokoa alikuwa na pete ya maajabu. Pete hiyo alipewa na mama yake mkubwa kwamba huko unakwenda, hii pete itunze, itakusaidia mambo fulani. Na ni kweli ile pete ikawa ni msaada mkubwa, lakini pia tutafahamu mambo mengi sana kupitia video hii. Endelea kubaki hapa hapa katika channel yetu. Kama ni mara kwa kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa tu maneno mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe, kisha alama ya kengele. Alafu pia utaweza kufahamu hiyo pete kwa nini iwe imemsaidia dada huyu, imemuondoa kwenye ile hali ya kupata vitu vya ajabu. Hii ni part 5. Kuna part 1, part 2, part 3, part 4 na hii ni part 5. Zote hizo tuliweza kukata kipande kipande ili tu mtu ambaye unasikiliza uweze kufikiwa kwa urahisi zaidi. Mambo vipi?
Poa, kwema, safi tu, sijui kwako.
Kwema? Habari za siku? Niko poa. Umekuwa mzima?
Mimi niko fresh kama unavyoniona.
Mambo yanaenda kabisa.
Namshukuru Mungu. Na yanaenda alhamdulillah.
Vipi, utamani tena kurudi Dubai?
Hapana, bora nitafute tu shughuli zangu hapa hapa nyumbani, hapa hapa nchi ya kwetu, naweza na imani nitafanikiwa. Yeah.
Okay, tuliishia pale ambapo tayari bosi wako wa kiume kashamrudisha mke wake nyumbani baada ya kumtelekeza, baada ya kumfukuza kutokana na lile sakata kwa kitendo alichokifanya, kile kitendo cha kinyama na kitendo cha uzalishaji pia. Lakini pia badala ya kukufanyia wewe akamfanyia yeye, na sababu ni kubwa ni kwamba ni wewe uliyesababisha, lakini pia pete yako ambayo ulikuwa nayo na ambayo ulipewa na mama yako mkubwa ndio ambayo iliweza kusababisha. Tunataka tufahamu baada tu ya kufika bosi wako wa kike kuingia sasa kwenye ile maya yake kama ilivyokuwa kawaida, maisha yaliendeleaje na wewe uliweza kuishi vipi?
Maisha yalikuwa sio mazuri sana, sio mabaya sana. Kwa sababu yule bosi wangu wa kiume alikuwa, yani bosi wangu wa kike alikuwa kashatambua nini kilichotokea awali. Umeona? Kwa hiyo badala ya hapo, yani bosi wangu wa kike yale mapenzi alikuwa ananipa mara kwanza ambaye na sasa hivi alikuwa so, yani so mabaya sana, yani imani yake kama kidogo ilikuwa imefanya nini? Imempungua. Basi kwa tunaishi tu hivyo hivyo, mara siku anaweza kukupa makazi mingi. Siku yani nikopo siku mtu wa huruma, siku mtu wa yani hivyo yani. Kwa muda anabadilika, muda ipo kawaida, muda anabadilika, lakini kwa sababu yeye alikopo haamini kile kitu kama kweli kipo. Yani hajui kama kile kitu huyu kweli hiki kitu anaweza akafanya au amefanya. Kwa hiyo yeye alikopo katikati. Kwa hiyo imani yake yeye ilikopo na mtuma kwamba hiki kitu mimi siwezi kufanya. Ila vitu tu labda kwa sababu vile vimeingiliana na vimetokea kwake, lakini ile kusema ile anipelekee kunishutumu mimi moja kwa moja vile vitu kwamba ninavyo, yani halikuwa na uhakika, na ndio maana alikuwa anaingia na anatoka, anaingia anatoka.
Lakini changamoto kubwa ilikuwa kwa bosi wangu wa kiume, sababu bosi wangu wa kiume badala ya kwenda kwa mashehe ndio alikuwa amejua kila kitu ambacho mimi ninacho. Yeah.
Kafahamu kila kitu kwamba unamiliki pete ya maajabu, pete ambayo ilisababisha badala ya kukufanyia wewe akamfanyia mke wake.
Ndiyo, kwa sababu baada yeye kuona matatizo yamemkabili, rafiki yake ndo alimpeleka kule kwa mashehe, na alivyoenda kule kwa mashehe kweli kapata kithibitisho, na mashehe walimwambia kweli huyu msichana pete anayo, na hiyo pete ina maana na uwezo mkubwa wa kufanya chochote. Kwa hiyo unavyoiona hapa inabidi tuwe mimi tuwe bega kwa bega sisi na wewe baba mhe na ule bosi wangu. Kwa wewe bega, bega kwa bega, ina maana kwa kuichukua ile pete yangu. Basi ikabidi sasa yule ustazi amtume bosi wangu, akamwambia kazungumze naye akupe hiyo pete uje nayo, ikishindikana basi tutajua sisi tufanyaje. Kweli hapo awali bosi wangu akaja kuniambia, dada, mimi nina mazungumzo na wewe, nina shida. Nikamwambia shida gani? Mbona umenijia kama mtu haupo alafu na sikuelewi. Akaniambia sikiliza nikwambie, wewe kuna kitu unacho. Nikamwambia wewe umejuaje kama mimi iko kitu ninacho? Mimi nina nini? Mimi sina kitu chochote na nipo kawaida. Akanambia hamna, wewe kuna kitu anacho ambacho wewe kitu hicho unachokimiliki, wewe kuna kitu unakimiliki ni kikubwa. Kwa hiyo iko kitu mimi nachotaka unigaie. Nikamwambia je, uwezi kuniambia mimi eti kuna kitu mimi ninakimiliki akati mimi sikijui kitu gani? Akaniambia wewe una pete. Na hiyo pete mimi nakwambia hiyo pete ni ya maajabu. Nikamwambia mimi sina pete na similiki pete. Wewe umeionaje? Umeniona mimi nina pete? Akaniambia sikiliza nikwambie binti, kwa usalama wako naomba unipe hiyo pete. Nikamwambia pete mimi siwezi kukupa na sina pete. Kokote unapotaka kwenda mimi nakwambia naomba pete. Hajaniambia kwamba yule ameenda kwa mashehe, lakini yeye direct moja kwa moja alikuja kuniambia kwamba anataka iko pete. Nikamwambia sikiliza nikwambie mimi sina pete. Wewe kama unajua mimi nina pete, ulienda wapi mpaka ukagundua mimi nina pete? Wewe ushawahi kuniona mimi nina pete? Nimekwambia sikiliza nikwambie binti, wewe uko katika himaya yangu. Kwa hiyo mimi naweza nikakufanya chochote ninachojua mimi. Kwa hiyo mimi naomba unipe hiyo pete. Nikamwambia mimi pete sina. Una, nakupa ndani ya siku mbili hizi mimi unipe hiyo pete. Nikamwambia sina pete. Niko kwa chochote mimi unifanye lakini sina pete. Yaani inaelekea binti mimi nilijua yeye mkarimu kumbe ni jeuri. Nikamwambia mimi sio jeuri kwa sababu nakukatalia ambacho kitu unachokitaka wewe. Mimi kwangu mimi sina. Basi yule baba alivyotoka akaenda tena kule kwa wale mashehe. Jamani mimi nimeenda yule binti, yani kila ninavyombana amenikatalia kabisa, yani kabisa, ananithibitishia kwamba ile pete yana. Yule shehe akamwambia sikiza nikwambie, yule mtoto mdogo tu kwetu, hai anafuna yule yupo kwenye himaya yetu. Wewe hawezi akakudanganya, kati mimi naona kabisa kitu hiki anacho. Maana hiki kitu anacho ni kikubwa. Yani hiki kitu ni kikubwa, hata kama ukikipata kina thamani kwako. Kwa hiyo fanya unavyojua sisi tuipate ile pete. Yule baba akasema mimi nawaambieni yule binti nimembana kadri ninavyojua mimi. Lakini hiyo pete kanambia kanithibitishia ana. Basi yule baba yule shachosema akamwambia sikiza nikwambie, hapa tutatumia mbinu yoyote kujua tufanye nini tuipate hiyo pete. Akamwambia kwani wewe yule baba yule bosi wangu akamuuliza yule shehe. Akamwambia je hivi shehe, kwani unaing'ang'ania hii pete? Kwani pete na ukubwa kiasi gani? Akamwambia je hivi wewe unajua hii pete yule binti alikopoa nayo? Yule binti unamuona mdogo lakini ni mkubwa katika ile pete. Yaani ile pete ina mambo mengi, ina maarifa mengi. Yaani ninavyokuambia unaweza wewe ukafanya jambo lolote kwa kupitia ile pete. Basi yule baba alivyorudi akawa yani saa yule baba hayuko tayari ananionyesha mimi chuki. Unaona chuki ikawa inaendelea, yule baba anaendelea. Basi kwa sababu gani yule baba anazidi kupata pampu kule wapi? Kwa mashehe. Ina maana kitoka hapa yule shehe anamwambia kabisa fanya ima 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 tuipate hiyo pete. Fanya ima tu. Kwa hiyo ina maana mvurugano uko kwa mashehe anazidi kunichochea mimi kwa bosi wangu. Basi ikabidi yule baba siku hiyo akanifuata tena. Jiko yule mama alikuwa ametoka jikoni. Kanambia binti, naweza nikakufanya kitu chochote. Wewe iko kitu unacho. Na kama umebisha nitaenda kuvurugua mule ndani kwako niende nina nikikuta nachukua. Nikamwambia baba yangu, bosi wangu, kama umewahi kukiona iko kitu na kuomba tayari kafanya chochote unachokijua ndani kwangu uchukue hiyo pete. Lakini mimi sina pete, na alokuambia kama mimi kweli nina pete mwambie aje aichukue.
Na yeye kuja kuchukua na ogopa.
Anaogopa. Basi
Na wakati huo ulikuwa umeivaa au ulikuwa unaificha tu?
kwa sababu mvurugano ulivyokuwepo, mimi kile kitu nikawa nakificha. Kwa sababu nikisema niivae, kwa sababu yule baba anasema kabisa ni kitu ni hicho hapo.
Kwa sababu yule shehe alikuwa anampa maelekezo kabisa kile kitu kipo fulani na kipo design fulani. Kwa hiyo na maana yule baba alikopo, yani anaingia anatoka kwa sababu anajua kwamba mimi kile kitu sina, kwa sababu hakujawahi kuniona nacho. Ehe.
Okay. Ashapewa maagizo na mashehe. Vipi baada ya kushindwa? Kitu gani ambacho kiliweza kutokea baina ya wewe na mashehe?
Hapo baina mimi na mashehe tukawa tuko kwenye mvutano. Ina maana yule shehe akawa ananitumia sasa mimi mikombola. Kwa sababu wale wenzetu Waarabu huwa wana asili ya kuunda majini, wanapitia kikoloani. Unajua na mtu yoyote mwingine alopitia njia ya Korani hawezi akakosa kuandaa jini.
Lazima amiliki.
Yaani lazima amiliki. Na maana yani mashehe wengine sio kwamba shehe unamjua huyu ni shehe labda utasema yani mashehe, kuna mashehe ambaye wengine wanaoshia kutengeneza majini. Kuna wengine mashehe ndo kama unaona maimamu manani manini ni mashehe. Lakini hao Waarabu wengine wenzetu wanaunda majini.
Kuna alikuwa na ndugu zake huko huko maeneo ya Omani, lakini pia kulikuwa kuna mtafaruku wa mali. Kuna mtu alikuwa anataka mali sasa ndugu zake kutoka kule Oman, lakini baada ya kwenda kufuata akaambiwa ukitaka nikugeuze kuwa mnyama basi endelea kudai hizo mali ambazo unadai. Inaaminika kwamba wale kuna baadhi ya watu wanamiliki uchawi wa design hiyo.
Yaani kwa kusema kweli Mungu, hivyo vitu sio kama ni havipo. Hivyo vitu ni vipo. Na sio kwamba eti mpaka mtu akwambie mimi namiliki kitu fulani. Hiyo ni hapana. Kwa sababu mimi kama mimi unaweza ukaniangalia hivi, lakini ukajua labda mimi siko design hiyo. Lakini saa nyingine mimi labda naweza nikawa namiliki lakini wewe huwezi kujua. Yeah.
Okay. Tuendelee. Umesema kwamba mashehe sasa wakaanza kutumia nguvu ili waweze kuinyang'anya ile pete.
Mashehe wale wakawa wananitumia mimi mikombola usiku, nikawa nafatwa na watu ambao wasiojulikana. Yani muda mwingine yani naoneshwa kabisa na ile pete kwamba kesho kitatokea kitu fulani. Na labda usiku wa leo kutatokea jambo fulani. Kwa sababu mimi tayari nilikuwa niko kwenye vita na nilikuwa tayari nishaingia kwenye vita. Badala ya hapo kwamba nilivyogundua vile, kusema kwa Mungu, imani tena ya kuishi pale nikawa nayo sina. Nikasema moja kwa moja, na maana hii changamoto sasa ina maana imeshanikabili kwangu ikawa nzito. Cha msingi nilichokifanya pale, mimi nikamtafuta mamangu mkubwa. Ya, nikamtafuta mama mkubwa, nikamwambia mama mkubwa, mimi nina tatizo. Bwana mimi huku. Akaniambia sikiza nikwambie kabla hujaniambia wewe. Yaani ile mimi nataka ninyanyue simu na wewe unanipigia. Yaani ninakwambiaje, kuanzia sasa hivi mimi nahitaji urudi Tanzania. Nikamwambia mama mkubwa, nikamwambia kwani mama mkubwa, nataka nikuulize swali. Je, mama mkubwa, kwani ujue mimi nina vita kupitia mashehe na hii pete yako ulionigaia. Mama mkubwa, nataka nikuulize, kwani je hii pete ina uwezo gani mkubwa mpaka nafikia hii hatua nilipofikia mimi? Akanambia mwanangu, yani hiyo pete ina ukubwa kuliko unavyojua wewe. Naweza nikakwambia wewe mdogo, pete kubwa unayoimiliki. Nikamuuliza kivipi? Kwa sababu kitu akiongei, kitu kipo tu ukizungumza lakini kinakutendea. Akanambia yani hicho kinakutendea chochote unachotaka wewe.
Ndio maana
Ndio maana mashehe wanaitaka hiyo pete. Yaani iwafanye chochote unavyojua, kwa sababu wale mashehe wanaitaka ile kwa sababu wameiona ina nguvu kubwa na ina uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo ndio maana hao mashehe wanahitaji waichukue. Kwa hiyo ninachokuambia mwanangu, hapo ulipo mpaka dakika hii, fanya vovote ndani ya siku mbili uosharejea. Nikamwambia mama mkubwa, sasa mimi nitaanzaje, nitarudije huko Tanzania? Na mambo ndo kweli naumia na mambo natumiwa makombola. Je, mimi mama mkubwa nafanyaje? Acha niambia, sikiza nikwambie. Yaani hiyo pete unayoitumia, unachotaka, yaani kwa vovote, na imani ukiitumia kama ulivyoitumia hapo awali, basi utajikuta unarudi Tanzania. Nikamwambia sasa mimi sina passport. Passport inamilikiwa na bosi wangu wa kike. Kwa hiyo mimi mpaka dakika hii nafanyaje? Akaambia sasa nikwambie, nimekwambia tumia uwezo wako, tumia uwezo wa pete, utarudi hapa Tanzania. Hiyo inamlegeza, yani unaweza ukatoka ukanena maneno yako na ukaenda kwa bosi wako na akalegea na kila kitu ukafanyia, ukajikuta hapa Tanzania umerudi. Ehe, kweli mimi nilichofanya hivyo nikasema sasa hapa ndani ya hizi siku mbili alizoniambia mama mkubwa, ina maana leo ni Jumatano. Ina maana hapa imaji Alhamis na Ijumaa niwe nishaondoka. Kwa sasa hapa mimi nitafanya nini? Sina jinsi. Ngoja nifanye voniamba mama mkubwa atafanya nini? Naweza nikamwona hayo nimefanikiwa, iweje nishindwe ili lingine. Basi nilichokifanya mimi nikatoka huu nikanena maneno yangu Nikaongea kweli badala kidogo nikatoka nje kawa na shughuli zangu. Yule bosi wangu wa kike akaja. Alivyokuja bosi wangu wa kike nikamwambia dada, mimi nina shida na wewe na mazungumzo na wewe. Akaniambia mbona ghafla hata siku moja hiyo kuna kwamba una shida na mimi una mazungumzo. Nikamwambia dada, mimi unavyoona mimi mpaka sasa hivi hapa mimi mwanzo nimefiwa.
Pata msiba.
Nimepata msiba. Umefiwa? Mbona ghafla? Nikamwambia dada, msiba uwagi na taarifa, lakini kwa taarifa mimi zilizonitokea hapa, nimefiwa, babangu amefariki. Kwa bosi wangu, dada yangu, naomba unisaidie mimi niweze nikamzike baba yangu. Akanambia sasa sikiza nakwambia. Yaani wewe umekuja kuniambia tu. Yaani alikuwa anaingia anatoka. Nikasema Mungu, Pete, naomba umzidi kumlegeza hadi mradi mimi jambo langu lifanikiwe. Wewe mkubwa, naomba unifanyie chochote ili mama alegee mimi aweze kunitolea pasipoti. Kweli achokifanya dada akanambia sikiza nikwambie mdogo wangu, basi wewe fanya shughuli zako, endelea kufanya shughuli zako. Na maana leo Jumaa ngapi? Nikamwambia dada leo Jumatano. Wewe uko unatarajia kuondoka? Nikamwambia dada hata kesho. Mimi hata kesho, yani hata sasa hivi ukinipa passport niambie nende nikalale airport. Mimi dada naenda. Akaniambia kwa sasa muda umeenda. Hauwezi ukaondoka hivyo ghafla ghafla. Kwa hiyo ninachokiomba vuta subira, kesho tupange, we kama una vitu vyako panga na utaenda, nitakuruhusu utaenda. Basi akaniuliza, kwa hiyo ina maana mdogo wangu ukitaka kuondoka naondoka moja kwa moja. Nikamwambia dada, mimi naenda kuzika tu kwa sababu maisha hapa mimi naishi vizuri na wewe. Sina lolote na hujawahi kunifanyia chochote. Kwa hiyo mimi maisha naona tu niko kawaida, niache tu mimi nikazike, nikishakuzika mimi nitarudi. Akaniambia basi mdogo wangu haina shida. Kweli ilivyofika mazila ya usiku usiku, maana bosi wangu alikuwa ametoka kwa siku mbili zile. Basi akaingia ndani, mimi jioni jioni akaniita muda wa chakula. Akaniita, mdogo wangu, mzigo wako ambao kutoka hapa kwenda kupandia ndege ni hii hapa, na hauwezi ukatoka hapa bila passport. Passport yako hii hapa. Akanitolea na vitu vingine kama vingine, kwa sababu hapa wewe kukicha ndio Alhamis. Kwa hiyo mimi ninachokiomba, mimi nimeona kwamba ukizidi kukaa hapa utakuta kwa watashafanya nini? Washazika. Kwa hiyo mimi ninachokiomba wewe ufanye safari uondoke. Nikasema asante Mungu. Basi yule dada akanitolea passport, akanitolea na nguo nyingine mabaibui ninavyokuambia ya thamani ya kwake, akanitolea ni vitu vya kuvaa vaa. Aliniambia mdogo wangu, mimi nataka ukienda uonekane na muonekano, yani umeenda kule umetoka kwenye nchi za wenzio. Sitaki uonekane kama umetoka kule umefanya mikazi migumu au umeishi maisha mabaya au nini. Kwa kusema kwa Mungu, yule dada alikuwa na roho nzuri. Kwa roho nzuri yule dada alikuwa nayo. Basi akanifungashia mazawadi tayari, akaja kuna pesa yangu mimi nilikuwa namdai yule dada. Kweli akaenda akatoa hela, mimi akanipa hela ya maana nilikuwa namdai kama 700,000 hivi. Kweli akanipa hela na hela yake mimi mwenyewe binafsi akanipa mimi hii nakupa hela yangu kama yangu ya pole. Alinipa hela yangu 700,000 na alinipa pesa yake yeye mwenyewe ya pole alinipa kama 350,000. Basi kutoka pale nikamwambia dada asante nashukuru. Kuona kwamba akaniambia mimi kesho nitakupeleka. Nitakupeleka uweze kuondoka, yani usijali, yani kuwa free. Basi kwa sababu huku mimi natumia mambo yangu tena.
Tumepeta.
Natumia pete yangu. Basi nilichokifanya pale mimi nikajiandaa nikafunga yani yule dada hakujua, nikachukua kila kilichochukua changu ni yani unachokijua wewe. Sikutaka hata kusahau hata yeye, yani ile nguo ya ndani. Sababu najua huku mwenzangu
Ningesahau tu ingekuwa mambo makubwa. Ningerudi bila kupenda.
Sikuweza nakwambia. Yani nimeingia vile ambazo nisivyovitaka nilichoma moto. Vile ninavyovitaka nilikusanya mabegi, babangu mpenzi mtihani, hata sijui nikwambieje. Nilikusanya mibegi ile nilivyofunga funga humo ndani ungeona. Nashukuru Mungu yule dada alinipa begi kubwa. Yaani kila unachokijua wewe kinaingia. Yaani ukiliona kama dogo lakini kila unachokiweka kinaingia. Basi nikaweka vitu vyangu mimi. Nilivyomaliza kuweka vitu vyangu nikapanga. Haya dada akaja. Haya vipi saizi, haya muda wa kuondoka umefika. Basi tukaingia kwenye gari. Huyo napelekwa zangu airport. Yaani natoka kwenye geti. Nasema yani hapa safari ndo ninaitoka. Yaani mpaka nikifika airport nitasema hata sijui cha kusema. Kweli katoka mpaka airport. Tulivyofika airport dada akachukua passport yangu kaenda kunigongea, akalipalipa vinavyolipwa pale. Tukakaa sehemu kama kabla ndege haijaruhusiwa, tukakaa kama sehemu.
Akaniambia, mdogo wangu, mimi kuna jambo nimekumbuka. Nikaambia jambo gani? Mimi kwanza ikabidi nishtuke. Udada asiulize, asibadilishe maamuzi hapa. Yaani nikawa na wasiwasi sasa, udada akibadilisha maamuzi hapa mimi nimekwisha. Yaani nimekwisha kabisa, yani nimekwisha. Kwa hapa nitafanyaje? Ngoja kwanza nimsikilizie. Basi yule dada akasema, mdogo wangu, lakini unaondoka, mimi nimekumbuka baba sikumpa hizi taarifa. Nikamwambia hii dada, mimi nikajua baba kitu gani umesahau kikubwa. Nikamwambia ina maana kwani baba akija ukimwambia kwamba mimi nimefiwa, hawezi akafanya chochote, kwa sababu si anajua si msiba. Hawezi akafanya chochote. Na hawezi akafanya chochote. Wewe inabidi ufanye nini? Uende tu. Akaniambia je, hamna, mimi sikumwambia baba, kwa hata kama baba akija mimi nimetoa tu, yani nimejikuta tu nimekupa wewe ruhusa. Kwa mimi nitafanyaje eh? Au unaonaje kwanza kabla hujaondoka? Maana hapa tunaweza tukakata ukarudi kesho kutwa ukaondoka. Basi nikamwambia dada, hapa mpaka nilipofika ninavyokuambia ni hapa nina uchungu dada, nikaanza kulia. Dada mimi mwanzo nina uchungu dada. Mimi siwezi, mimi siwezi, yani lazima niondoke nikamzike baba. Yani lazima lazima mdogo wangu amna dada nibebe, yani nilitoa michozi. Hajawahi kunitarajia kama nitalia kama vile. Basi yule baba yule dada akaniambia, sika nikwambie mdogo wangu, mimi najua kufiwa, kufuata mimi mwenyewe binadamu pia nimefiwa, ameshanikuta. Kwa basi na jinsi, kwa una wiki ngapi? Nikamwambia na wiki ya kwanza leo mpaka ikijao dada nisharudi. Wala usiwe na hofu na mimi. Yaani wiki mbili nitakuwa nisharudi dada yangu. Basi uende salama, mimi nakwambia, ila mimi nitaongea, nitajibu kuongea na baba atanielewa. Nikamwambia baba atakuelewa tu, kwa sababu unamwambia amefiwa na baba yake dada, ameondoka kwa dharura. Basi sawa, mimi ninafungua lango lile, napita sehemu ya mlango kwenda kupanda ndege. Nikamwambia dada,
Kwa hiyo
yani dada hiki ndo kimoja. Yaani umeniruhusu, yani ndo umenifungulia njia kurudi kwetu. Dada sijui kama nitakuja kuipanda hii ndege mimi ya kujudi huku. Yaani ndo nishaponyeka kwenye maisha yangu. Yaani ule baba imeshakula kwake pamoja na mashehe. Walichokuwa nakitaka kimekwisha kwao. Basi mimi naingia kwenye ndege, ninaeka mguu nne, naiangalia ile ndege angani juu. Hiyo inapanda ninavyokuambia mpenzi mtangazaji, sikuamini mpaka ile ndege inapoondoka. Na ukishaingia kwenye ndege mawasiliano hamna. Basi ile ndege mpaka tunavyotua zangu Tanzania ti. Yaani nimefika Tanzania, lile lango linafunguliwa la ndege ndo tushuke, ngazi inashushwa. Nitamani kama kwanza nitoke pale juu ya ngazi nijirushe afu nikae nigalegale nijue kama ule mji mimi nishauacha.
mji wa watu
Mimi ule mji nishauacha kwa kweli. Kwa sababu nilikuwa yani kule ambaye ningezidi kukaa wala kichonikuta hata sijui ingekuwaje. Kwa sababu ule baba ndo ninavyokuambia kama mpenzi mtangazaji, kama ameshajua, ameshagundua kwamba mimi ndo msababishaji na mashehe wale ndo walikuwa wanafahamu, wanaotaka ule pete yangu mimi. Unadhani ndo yule shehe kashaibeba ile pete, unadhani mimi ningeishije na ule baba?
komo,
Lazima angenikomoa na nahisi yani sijui angeniua, sijui hata angenifanyaje. Yani mpaka
sababu umemharibia maisha.
yani mimi hata sijui ingekuwaje kwa kweli.
Okay, tumeshafika Tanzania, uwanja wa ndege wa nchi ya Tanzania. Kuna nani ambaye alikupokea?
Mamangu mkubwa mwenyewe.
Ulimpa taarifa?
Mimi nakwambia nilimkuta. Mimi wakati naandaa safari na hisi yule yani mamangu mkubwa kila
Wakati unaingia uwanja wa ndege wa Tanzania, ulitegemea kumuona mama yako mkubwa?
yani kwa vile nilivyokuwa naingia kwa somo kwa Mungu, yani nilikuwa sijajua kama mamangu mkubwa, kwa sababu nilikuwa sijampa taarifa kwamba mimi naenda. Lakini mimi cha ajabu nilichofika pale mamangu mkubwa nimemkuta amekaa, na mimi nilikuwa namfanyia surprise sababu yeye aliniambia kwamba nirudi. Na mimi siku ambayo alikuwa anataka yeye nirudi Ijumaa, mimi nirudi Alhamis. Nikamkuta amekaa amekuja kunipokea.
Kwa hiyo yeye alijua kabisa utarudi Ijumaa, lakini wewe ukarudi Alhamisi.
Yule mama alijua. Nakwambia alijua. Kwa sababu basi nilivyofika pale mimi nikawa natoa, unajua mtu katika ukifika hivi ukigongana na mtu lazima kwanza upate mshtuko, sababu nilikuwa nimeshika hivi simu, pochi nilikuwa sijafunga.
Okay, kitu gani?
Lakini cha ajabu kilichokuja kunishangaza, Na nikasema kwani pete na uwezo gani? Lakini cha ajabu ninavyokuambia, ulitoka mwanga ukampiga machoni yule mama yangu, mwanga mkali. Sasa ikabidi mimi nika namwangalia mamangu mkubwa. Unajua kitu unachokiona afu hujawahi kukiona, lazima ushikwe na butwa. Kwa kusema kwa Mungu nilishangaa.
Kwa mwanga ulitoka kwenye pochi ambako ilipo pete ikammulika mama yako mkubwa.
Ya, ikamulika ile pete. Nikasema mtume wangu, hiki kitu gani? Mbona sijawahi kukiona? Sasa kati nashangaa mamangu mkubwa akanishtua, wewe. Nikabidi mimi nishtuke. He? Nikamwambia wewe vipi mbona unazubaba? Nikamwambia hamna. Akaniambia je, kuna kitu ambacho wewe kinakutia mashaka eh? Nikamwambia lazima kinitie mashaka, na katika miongoni mwangu mpaka hivi ninavyofikia sikuwahi kukiona. Akaniambia je, yaani unashangaa vitu hivi hivi mbona vidogo? Kuna vikubwa mwanangu kushinda hivi. Hivi ni vidogo ulivyoviona wewe, yani hivi ni vidogo, ila kuna vikubwa hivyo, yani unavyoviona wewe, yani hujawahi kuviona na hutotarajia kuviona. Nikamwambia mama mkubwa, haya basi. Tukafika, tukapanda zetu gari, tumeingiza mizigo yangu, tukabidi turudi nyumbani. Lakini mpenzi mtazamaji, lakini huku kwenye gari mimi narudi. Lakini nikasema hapana, nikifika nyumbani furaha sina kwanza mpaka nimuulize mama mkubwa, hivi vitu amevitoa wapi?
Pete ametoa
Hiki yani tuseme hiki ukikiona utasema ni kipete. Amekitoa wapi na amekitengenezaje mpaka kufikia kwenye hali hii? Kweli nilipofika nyumbani tukasalimiana na mama mkubwa pale, mambo shamle shamle kama yalivyo tulipofikia. Basi nikakaa chini. Usiku ulivyoingia nikaoga maji, na maana muda kama saa 4 saa 3 hivi kulala. Nikamwambia mama mkubwa, mimi nina mazungumzo na wewe. Akanambia ehe, ulikuwa unahitaji kuzungumza nini? Nikamwambia mama mkubwa, kwanza nakushukuru mpaka hapa, mpaka hapa nilipofikia mamangu, nashukuru Mungu kwa hilo akulipe. Akaniambia Mungu kashanilipa. Nikamwambia mama mkubwa, sikutegemea kwamba naenda kule kutafuta maisha nikafanikiwa, na sikutegemea kwamba nitatoka hapa nitaenda kuyakuta yalotaka kunitokea. La kwanza kusema kwa Mungu mkubwa, cha kukulipa sina zaidi tu ya shukrani zako. Akaniambia asante mwanangu. Yaani ananiambia, lakini yule mtu ambaye anajiamini, yani hana mshtuko, hana mteteleko, hahofii chochote. Basi nikamwambia mama mkubwa, mimi nataka niujue undani wa hii pete ulionipa. Akaniambia mwanangu, unashangaa pete nilokupa, unataka ijue itoke wapi? Nikamwambia mama mkubwa, lazima nifahamu ulipoitoa wapi. Kwani mama mkubwa, hii pete umepewa? Hii pete umenunua? Ai, hii pete umefanyaje fanyaje? Akaniambia mwanangu, ninavyokuambia hii pete, yani hata sijui kwamba hii pete ina ukubwa. Yani nikamuuliza swali, mama mkubwa, sawa ndio ina ukubwa, lakini ina ukubwa gani? Kwa sababu kuna ukubwa ambao ukubwa kutofautiana, lakini inaona ina maajabu na ina maajabu. Akaniambia mwanangu, huu ulimwengu, ulimwengu mwingine. Na huu ulimwengu unavyouona wewe, unaona ulimwengu wa watu, lakini ulimwengu na kila mtu ana ya kwake.
vitu vinavyoonekana na visivyoonekana.
Ehe, kuna vitu mwanangu vinaonekana na vitu visioonekana. Vitu visioonekana ni hiyo pete. Je, nikuulize swali. Je, wewe ulivyotoka hapa ulivyoenda huko, ulipoenda uliiona? Nikamwambia mama mkubwa hapana. Je, ulivyoishi mpaka na kutokea wale waliiona, lakini alienda kuitambua mtu ambao mwenye upeo wake. Niliemwa. Nikamwambia mama mkubwa sawa, hamna aloiona, lakini mimi nataka nijue. Akaniambia sasa sikiza nikwambie mwanangu, hii pete hainunuliki wala hauwezi kuinunua. Hii pete inahitaji sadaka.
Inahitaji sadaka.
Inahitaji sadaka. Nikamuuliza mama mkubwa, pete inahitaji sadaka. Sadaka wewe sadaka ya aina gani? Kama sadaka pesa nimerudi nayo. Akacheka. Akacheka. Nikasema mtume, mimi nasema moyoni, nikasema mtume wangu, sijui kutakuja kutokea nini. Nikamwambia mama mkubwa, mimi pesa nayo. Sasa mimi najivunia tena kwa zile pesa nilizopewa. Pesa si nini naziona nyingi. Akaniambia si pesa.
Lakini mwanangu inahitaji na ninavyokuambia mpaka kule wewe ulivyokuwepo na mpaka unaona nakutendea maajabu, kikubwa nilichokopo nakitumia sadaka.
Pete inahitaji sadaka. Ni sadaka ya aina gani? Sadaka ya pesa amekataa. Je, tutegemee kuona sadaka ya namna gani? Bwana mpenzi mtazamaji, tutaweza kuishi hapa, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, nikukumbushe tu bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe, kisha alama ya kengele. Tukutane tena wakati ujao. Hii ni pete ya maajabu ambayo dada huyu alipewa na mama yake mkubwa. Next time tutaweza kukukutanisha na mama yake mkubwa, lakini pia tutaweza kufahamu ilikuwa ikihitaji sadaka ya aina gani, sacrifice kama ambavyo watu wengine wanaitumia kwa ajili ya mambo mengi ya kidunia, au kuna kitu kingine ambacho mimi na wewe hatukifahamu. Lakini pia nikukumbushe kwamba huyu dada tupo naye mwanzo mpaka mwisho. Hii ni season ya 5 ambayo itaweza kuendelea. Season ya 6 tutaweza kufahamu kila kitu. Pete hii inahitaji sadaka gani? Je, ni sadaka ya damu kama watu wengine ambavyo wanatumia nguvu za giza, au ni sadaka ya namna gani? Mimi na wewe hatufahamu, lakini mimi naashumu kwamba huenda ikawa ni sadaka, kwa sababu pesa amekataa. Mama yake mkubwa amekataa kwamba pesa haihitajiki, bali inataka sadaka. Na mtoto huyu ameshatoka katika nchi falme za Kiarabu, kashaingia Tanzania na imemsaidia mambo makubwa ambapo alitakiwa kufanyiwa na bosi wake wa kiume. Nikimaanisha na bosi wake wa kiume ni kwamba nikukumbushe kwamba alitaka kufanyiwa mapenzi kinyume na maumbile pasipokuwa na ridhaa yake. Yeye alienda kufanya kazi Oman ili aweze kuinusuru familia yake, ili aweze kupata chochote kitu. Kumbuka kwamba mtu ambaye anafanya kazi za ndani, maisha anakotoka ni maisha namna gani. Mtu hawezi kutoka kwenye maisha mazuri akaenda kufanya kazi za ndani. Wanaotoka kwenye maisha ya kati ya kawaida ndio wanaofanya kazi za ndani. Utaweza kuona wanaenda kufanya kazi katika nchi za falme za Kiarabu, lakini pia Tanzania papa au ndani ya Afrika, lakini pia hao wafanyakazi wanafanya ili kuokoa maisha ya watu ambao wapo nyuma yao. Na ndivyo ambavyo uliweza kumuona mama huyu aliweza kutoka Tanzania kwenda Oman kwa ajili ya kufanya kazi za ndani, lakini bosi wake aliyekutana naye alitokea kumpenda, au sio bwana? Mimi sina mambo mengi sana, lakini kumbuka kwamba pete ambayo ilimsaidia inahitaji sadaka. Ni sadaka ya aina gani? Ni sadaka ya nini? Na kwa nini ihitaji sadaka pete kama pete? Tukutane tena wakati ujao.